Kuna watu ambao wamepoteza wabeba hatima zao, wamepoteza watu wa muhimu ndani ya maisha yao kwa sababu hawana uwezo wa kutunza siri. Hata kama umeona umekaa katika wokovu kwa miaka mingi, kiroho bado hauna uwezo wa kutunza siri. Kutokuwa na uwezo wa kutunza siri kunaangusha hatima ya watu wengi sana. Mfano, nikimsimamisha rafiki yangu anaweza akaniongelea mimi jinsi nilivyo kuliko hata mimi ambavyo ninaweza nikajiongelea. Kwa nini? Kwa sababu kila jambo ambalo ninalipata, aidha nimeambiwa na Mungu au mimi langu wenyewe, kabla sijalifanya ninahakikisha watu watano wamejua, kama sio watano 10. Angalia, kuna watu Mungu amepoteza uaminifu wa kuzungumza nao. Kuna wakati sio kwamba uombi. Kuna mtu anaweza akajiuliza, mbona ninaomba toka mwanzo, toka muda, lakini mbona Mungu hasemi na mimi? Mungu anajua akisema na wewe kitu, kanisa zima litajua. Kwa hiyo unapoteza uaminifu wako kwa sababu ya kutoa ajenda. Sio kila kitu cha kukizungumza. Alafu tuna kale katabia, unaenda kumwambia mtu, unamwambia usimwambie mtu. Alafu yule pia anaenda kumwambia mtu, anamwambia usimwambie. Unajikuta muda unavyozidi kwenda jambo linazidi kuzagaa. Mtu mwenye uwezo wa kutunza siri anaangalia ni wapi aseme na maeneo gani na watu gani aseme nao. Mungu alikuwa anawapa ajenda kubwa watu ambao hawawezi kuzungumza. Kuna mambo Mungu anazungumza na wewe, anahitaji upige magoti uombe. Ubaya watu ambao hawawezi kubeba siri, wanaishia kuongea alafu hawayafanyi yale Mungu ambao anataka wayafanye. Hawayafanyi kabisa. Wanabakia, Mungu amenionyesha mimi ni mtu wa hatima kubwa. Ndio hatima kubwa, hatuoni utendakazi katika kuipata hiyo hatima yako. Tunasoma kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Nehemia. Nehemia alibeba ajenda ya Mungu ya kwenda kujenga ukuta. Lakini katika hiyo ajenda Biblia inasema alipokuwa anaenda, anasema hakumwambia mtu yoyote agizo ambalo alipewa na Mungu. Jamaa amebeba ajenda kubwa, manake Yerusalemu inatazamia ukuta ujengwe, lakini hakuna wa kujenga. Lakini Mungu alipompa mzigo, Mungu hakuja aseme Yeremia nenda kajenge ukuta. Alipata mzigo. Na ndio pale mnaopuuza mzigo wa ndani. Unajua kuna wakati Mungu anasema kupitia mzigo. Kuna mtu unaona unatamani ufungue biashara, lakini ndani yako unasikia mzigo wa kuuza maembe. Lakini kwa sababu maembe ni kitu kidogo ndani yako, ushazoea Mungu anasema kupitia ndoto. Ule mzigo unaupuuza, lakini unapuuza sauti ya nani? Ya Mungu. Nehemia, Mungu hakusema kwamba Nehemia nenda kajenge ukuta. Aliposikia ndani yake kukawa na huzuni. Mfalme ambaye alikuwa anamnywesha, kwa sababu Nehemia alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme, alimuona akamwambia Nehemia, mbona una huzuni? Akaanza kusema nimesikia ukuta wa Yerusalemu unafanya nini? Unaanguka. Mungu aliweka neno kwa Nehemia, lakini Nehemia hakusema. Nisifungue.